Tuko kwenye operation, tunaangalia namna madereva wanavyotii sheria barabarani, na tuna jukumu kama mnavyojua wote kwamba jeshi la polisi tunasimamia ulinzi tunasimamia usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo sehemu ya maisha ni pamoja na barabarani. Kwa hiyo kwa kuwa vyombo vyetu vinatawaliwa na sheria, pale inapoonekana dereva amekiuka sheria za usalama barabarani, kama hawezi kutii sheria kama ambavyo amefundishwa, basi sisi tunamlazimisha kutii sheria. Lakini pamoja na kwamba madereva tunazungumza nao, kwa kuwa leo tunasafiri na kesho pia tutakuwa abiria, tunakumbushana kwamba mara nyingi kwenye mkoa wetu namba za simu za viongozi wa jeshi la polisi kwa mkoa, pale unapokutana na jambo lolote ambalo unaona kabisa kwamba hapa jambo hili na chombo hiki na dereva huyu tunahatarisha maisha, usisite kutoa taarifa. Kama hutaweza kupiga simu, lakini kuna maeneo yale ambayo unakuta askari wapo, ni vizuri kutoa taarifa. Yaani unasimama gari kisha simama, unatoa taarifa kwa jeshi la polisi ili tuweze kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini pia na sisi huwa ni sehemu ya tatizo mara moja moja. Unakuta kuna abiria wengine wanapendelea kushabikia chombo kikiwa kwenye mwendo kasi, yaani ndio raha yao. Dereva unatuchelewesha, kuna kauli kama hizo. Sasa tukumbuke kwamba kwenye maisha huwa hakuna mbadala. Kishaumia kiungo ama umepoteza maisha, hiyo ni hasara kubwa sana. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kujali maisha ya kwako mwenyewe kwa kutoa taarifa pale tunapokuwa tunaona kwamba kuna jambo haliendi vizuri, lakini pia ile kushangilia na kushabikia mambo ambayo hayana msingi inakuwa inapelekea ajali nyingi kutokea. Lakini pamoja na hayo, kuna vitu ambavyo dereva anaweza akafanya. Sisi kama watu wazima wenye akili timamu tunaojitambua, tunajua kwamba huyu bwana kabeba roho zetu, alafu anafanya mambo ambayo hayapo kisheria. Msione tatizo kutoa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika ili huyo dereva aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Naitwa Ramadhani Saidi Makunge, ni dereva wa kampuni ya Butela Zungu yenye namba ya usajili T 546 DLL, inatoka Dar es Salaam kuelekea Ruangwa. Changamoto ni barabara tu, muda mwingine inakuwa mbovu kama hivyo. Nashukuru sasa hivi anarekebisha, tumshukuru Mungu, vipande vipande japokuwa, lakini vinaenda vizuri. Inatusaidia kwa sababu kuna madereva wengine pasua kichwa. Kwa hiyo tunavyokumbushana hivi kila siku, mimi nafikiri mwanadamu anatakiwa tukumbushwe. Kwa hiyo wanavyotukumbusha ni vizuri zaidi, kwa sababu si binadamu, kuna mambo ya kibinadamu ambayo yanatokea. Kwa hiyo wanavyotukumbusha tunafanya wajibu wetu kama inavyotakiwa.